Haleluya.
Amina.
Roho Mtakatifu ni mweupe. Roho Mtakatifu hana mawaa. Roho Mtakatifu akikwambia kitu anakwambia ukweli. Akisema kwamba nitakubariki anakubariki. Akisema ya kwamba usijali niko pamoja na wewe, kweli niko pamoja na wewe. Maana Roho Mtakatifu anakaa ndani ya moyo wako.
Amina.
Roho Mtakatifu hakai nje.
Amina.
Roho Mtakatifu anakaa ndani.
Amina.
Anakupa akili ya kusoma, anakupa akili ya maombi, anakupa akili ya kufanikiwa, anakupa akili ya maarifa, anakupa akili ya hekima, kufahamu wapi unatoka na wapi unakwenda.
Amina.
Huyo ni Roho Mtakatifu.
Amina.
Haleluya, haleluya.
Amina. Amen.
Anakupa pia lugha mpya ya kunena. Haleluya, unanena lugha mpya unaposema kwamba rabasaka rabosheke karamaseke, yani hapo ushasema maneno karibia 100 kwa herufi chache.
Amina.
Kwa hiyo Roho Mtakatifu ndiye anayetoa hizo karama ambayo yuko ndani yako, hata sasa yuko ndani yako. Ukihitaji unapokea, ukihitaji unapokea karama 9, ukihitaji unapokea huduma 5, ukihitaji utapokea karama yoyote, iwe ya matendo ya miujiza, iwe ya matendo ya uponyaji, iwe ni ya matendo ya sifa, iwe ni ya uumbaji, iwe ni ya kuhubiri, hizo zote ziko ndani ya Roho Mtakatifu. Sema amen.
Amina.
Amina.
Na Roho Mtakatifu ndio alioachiwa kanisa. Kanisa haliko ndani ya Yesu Kristo. Kanisa liko ndani ya Roho Mtakatifu. Maana Yesu alipokuja ndani ya miaka 3 33 ile alimaliza kazi, akafa msalabani, akamwokoa mwanadamu na dhambi zake. Alipomaliza akasema, kaeni hapa mpaka mtakapopokea uweza, nguvu itokayo kwa Mungu, nguvu itokayo juu, atakuja msaidizi, mtakaa naye. Alipoambia hapo, yeye akapaa kwenda mbinguni. Wakaenda kukaa kwenye gorofa, wakaona ndimi za upepo mkali unajaa kwenye ile gorofa, wakaanza kunena kwa lugha, wakaanza kunena kwa lugha.
Amina, amina, amina.
Amina. Amina.
Waliponena zile kwa lugha, wakafurika Roho, Roho
Amen.
Amina.
akafurika juu yao, wakawa wameshiba Roho Mtakatifu. Waliposhuka chini ya ile gorofa, wakahubiri Injili, watu 3,000 wakamwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Kwa nini? Kwa sababu Roho Mtakatifu aliwafurikia juu yao. Ina maana tayari wanaongozwa na Roho Mtakatifu. Sema amen.
Amina.
Amen.
Kwa hiyo ukiongozwa na Roho Mtakatifu, hata kama kuna kitu kibaya atakwambia kwamba hiyo njia unayotembea sio salama, tafuta njia nyingine.
Amen.
Au hiyo njia